Mtoro TV.
Lillahi dhil mawahib wassalatu wassalamu ala sahibi almaqam sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil izdiham. Amma ba'd, ikhwani alkurama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakubwa wetu walioko hapa wameshatangulia kufahamishwa na kufahamika, na mimi baada ya kuja hapa niseme nimewafahamu na kutambua uwepo wao, na kwa kuwa wanatutia nguvu kwenye mambo kama haya, Mwenyezi Mungu awabarikie inshallah. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudu salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna aljannata dara salam birahmatika ya rabbana ya dhal jalali wal ikram. Mola ametuwekea sunna, sunnatullahi ta'ala ala khalqihi allati hiya la tatabaddalu wa la tataghayyaru. Sunna yenyewe ni ikhtilafu na iitilafu. Mungu katuwekea utaratibu kwenye hii dunia, na huu utaratibu hautokoma wala kwisha mpaka kiyama. Utaratibu wenyewe ni kupatana na kutofautiana. Maisha yanakwenda kwa sunna hiyo, kupatana pamoja na kutofautiana. Si ajabu kutofautiana. Khalaqana Allahu ta'ala linakhtalif, Mola katuumba tutofautiane, lakini hajaruhusu Mwenyezi Mungu tofauti zetu ziharibu utulivu wetu. Humu tulimokaa tumetofautiana sote humu, hatulingani. Tumetofautiana kwa umri, wako wakubwa, wako na wadogo. Tumetofautiana kwa kada, kada zetu tofauti hapa, lakini tumetofautiana hata kufikiri. Kuna mwingine tuko hapa lakini anafikiri mambo yako nje ya hapa. Tumetofautiana mpaka tunavyovipenda na kuvitamani. Walinnasi fima yashikuna madhahib, watu pia hawatamani sawa. Tilkum sunnatullahi subhanahu wa ta'ala, ndiyo utaratibu kauweka Mungu na hautokwisha. Lakini utaratibu huo wa kutofautiana lazima uchunge usituharibie utulivu wetu. Amani ndiyo msingi wa maendeleo. Jambo hili na unwani hii, kusema kweli, kulizungumza ni kwa sababu ya barnamiji nzuri iliyowekwa, lakini kwa sura nyingine, katahsili alhasil, kataarifi almuarraf. Warabu wanasema taarifu almuarrafi abathun, na mwingine kaenda mbele zaidi, Abu Hayyan anasema taarifu almuarrafi khabathun, kukiarifisha kitu ambacho toka hapo ni maarifa ni abath, ni kucheza. Abu Hayyan anasema sio kucheza tu, ni uchafu. Yaani kama saa hizi hapa nianze kazi ya kumwarifisha mzee wetu Sheikh Jongo ili na nyie mumjue, khabathun, itakuwa naleta uchafu katika ukumbi huu. Amrun mushahad, ni jambo linafahamika na sote kwamba amani ndiyo msingi wa kuendelea. Falnaud kahkariyan ila ahdi rasulillahi Muhammad, turudini wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miaka ya kazi ya Mtume pale Makka, kusema kweli mujtama wa Kiislamu haukuwa na maendeleo yoyote, bali ulikuwepo unyonge, udhaifu, kuonewa wa hakadha, kwa sababu upande wao hakukuwepo na amani.
Na utaona miaka yote ya bi'tha ya hapa Maka hakukuwa na vita, lakini kulikuwa na uonevu mkubwa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohamia Madina, jambo la kwanza kulitengeneza pale Madina, bana almasjid, alijenga msikiti, na kama mnavyojua msikiti ndiyo ofisi namba moja ya Waislamu. Wanapokutana wakatengeneza mipango yao ikiwemo ya amani na maendeleo yao. Lakini kisha akatengeneza undugu baina ya Ansari wale kati ya Khazraji na Ausi kwa sababu ya amani. Na baada ya hayo ikaanza kusimama vizuri daula al-Islamia pamoja na vita zote zilizopiganwa katika ardhi ya Madina. Utakuja kuona unwani hii ni lazima iungwe mkono kabisa kabisa kwamba amani ndiyo msingi wa maendeleo. Nimetangulia kusema tumeumbwa ili tutofautiane na tunatofautiana, lakini kuna mambo tunapatana. Mola anasema inna sa'yakum la shatta, harakati zenu na shughuli zenu ni tofauti. Na kwenye tofauti hiyo ndo tofauti ninayosema tuliowekewa na Mungu. Lakini dunia nzima tunaelewana kwamba tunataka amani. Hakuna mtu atakayesimama akasema hataki amani, hata yule anayeivunja ambaye baadaye atakimbilia kwingine kama alivyoashiria Alfahamu Saganya, lakini maanawiyan naye anataka amani. Tunaungana kutaka jambo linaitwa amani ili tuendelee. Mchango wangu hapa, ukitaka kuvuruga jambo, vuruga lako mwenyewe, usivuruge ambalo watu wote wanapatana kulitaka. Vuruga cha kwako tu. Hutaki amani, vuruga amani mule nyumbani mwako, kati yako na mke wako. Baadaye mtarudisha amani yenu, mtaendelea kuzungumza. Lakini usivuruge amani ya mujtama, amani ya umma. Sisi sote tunaitaka amani ili mambo yetu yaende. Ndio maana tuko hapa kwenye huu ukumbi, kwa sababu kuna amani. Tunazungumzia maendeleo yetu hapa kwa amani. Hapa tulipokaa mabwana, lau kama yatasikika mabomu ya machozi pale mlangoni, kuna watu hawana mbio hadi hapa ninaongea, lakini utagundua kumbe hakuna asiyokuwa na mbio. Man iddaa annahu la yastati'u alfirar fala rabba'd, Waarabu wanasema mtu yoyote akidai hawezi kukimbia, ujue hajakimbizwa. Siku akikimbizwa ana mbio kuliko wale wanaosema wanazo. Tulikuwa darasani siku moja Kurasini, Sheikh Walidi anajua Kurasini inasomeshwa tafsirul Qur'ani. Mara kukatokea shoti ya umeme mule darasani msikitini, kukaonekana kuna ishara ya mafeni kuanza kuanguka. Wale wasomaji, msikiti umejaa, walikwenda kubanana mlangoni, lakini kwa nia ya kutoka. Sasa kwa sababu ni wengi wameuvamia mlango, ikawa sasa hakuna anayeweza kutoka wala kurudi alipokuwa kakaa. Mlango umezibwa na wakimbiaji. Nimebaki mimi na shekhe pale chini. Nasema basi hawa jamaa katika kukimbia kwao mpaka shekhe wanamkimbia maskini. Shekhe kabaki peke yake pale na marfaa yake. Haya, tukakaa tunaona litakalokuwa. Hiyo sio ajabu wala si kichekesho. Kichekesho ni kwamba miongoni mwa wasomaji waliohudhuria halaka ile ni mtu mzima, ana jina kama langu, amekusha kwenda akhera, Mwenyezi Mungu amrahamu. Ndo mtu mzima kuliko wote pale darasani, na kwa ule utu wa uzima wake, lakad taqawwasa dhahru, ameshapinda ule mgongo wake umeinama kwa utu uzima. Yeye ikawa hatumuoni, watu wamebanana mlangoni, lakini huyu mzee haonekani. Baada ya kutulia maanawia amni, ilionekana yule bwana mkubwa ndio anarudi, kwamba yeye alikuwa wa kwanza kutoka, sasa ndio anarejea, akawapita mpaka watu wazima, kwa sababu ilifahamika pale amani imetoweka, na mtu mzima kama yule alipata nguvu. Kama hakuna amani hakuna jambo. Na mie najua anzia nyumbani kwa mtu.
Sirbu Arabu atakayeamka ana amani nyumbani mwake, ana amani kwenye nafsi yake, ana amani kwenye njia yake ya kutafuta riziki, jasadihi, na ana afya mwilini, wa indahu qutu yaumihi, ana yake cha siku hiyo, huyo ndio kapewa vilivyomo Mungu kabidhi yeye. Sio nchi moja amepewa ya amani, amani nyumbani, amani njiani, na amani nyumbani, atakuwa amani barabarani. Na mengine dereva hapa, ukitoka na gari yako utaona mbele kuna watu wana nguo nyeupe wamevaa, tayari unakosa amani, unatamani kukimbia. Amani itunzwe kwa sababu kwa msingi wa kama unwani.
Hii ni Mtoro TV.